Ni bayana kuwa hatua zimepigwa kwenye ugatuzi, japo Wakenya na wachanganuzi wa sera za serikali wanasema haya yanahitaji zaidi kuboreshwa. Pia magavana wanasisitiza umuhimu wa kuhakikisha kuwa majukumu yaliyogatuliwa yanarejeshwa na yanastahili kukua kikamilifu kwenye magatuzi, na japo pia changamoto zake zipo, pia kuna hatua ambazo zimepigwa. Lakini swali letu siku hii ya leo katika Ukumbi wa Siasa tunauliza iwapo tumeafikia malengo ambayo ni ya ugatuzi. Na hii leo tunazungumza moja kwa moja na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti, anafahamika kama Stewart Madzayo, na lengo kuu la kuhakikisha kwamba huu mjadala unasonga ni kuhusiana na Seneti, kwani tutasema kwa lugha ya Kizungu ndio prefect ama ndio ambao wanapiga msasa wale ambao ni magavana na ugatuzi kwa jumla. Endapo unanipata kutoka upande wa pili wa studio, Seneta Stewart Madzayo, upo namna gani?
Naam, nakusikia vizuri.
Upo salama? Nitaanza kwa kuuliza, miaka 13 tumepiga hatua katika maswala ya ugatuzi.
Nashukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio, katika masuala ya ugatuzi, kwa maoni yangu mimi mwenyewe binafsi, nafikiria Wakenya kwa ujumla ni kwamba ugatuzi umepiga hatua kubwa ndani ya nchi yetu ya Kenya na watu wanaifurahikia zaidi.
Wakati ambapo unasema tumepiga hatua katika ugatuzi, bado yapo majukumu ambayo yanastahili kuwa katika yale magatuzi, lakini yamesalia katika serikali kuu. Hii leo magavana katika wito wao, na ambaye ni mwenyekiti wa magavana, baraza la magavana, anasisitiza kuwa kuna ile inafahamika kama duplication of roles. Ni kipi ambacho bunge hili la Seneti linafanya kuhakikisha haya majukumu yanarejea katika magatuzi?
Ndio, kitu cha kwanza ni kwamba ugatuzi umeleta mwamko mpya katika serikali na wananchi kwa jumla wanaofurahikia ugatuzi. Nikisema hivyo ni kwamba kumekuwa na mambo mengi ambayo huwa yanatokea, lakini ukiangalia vizuri sana ni kwamba kumekuwa na faida kubwa kwa upande tuliotoka, kwa sababu kila kitu kilikuwa watu wakiomba serikali ya kati ama serikali kubwa ile national government, walikuwa wakiomba misaada, ama kama waziri anakuja ndio anaambiwa afanye misaada fulani, ama kama ni rais anatembelea jimbo fulani anaulizwa, kila mtu anamwambia tufanyie hivi, tufanyie namna hii. Lakini sasa kwa sababu toka tuanze serikali za ugatuzi, imekuwa katika zile serikali za ugatuzi zote 47, katika kila jimbo lake linajiangalia lenyewe, wakiwa wanapata zile fedha ambazo wanatakana kuendeleza katika maendeleo. Kwa hiyo kunao faida kubwa ambao wananchi wa Kenya wamefaidika kwa upande wa ugatuzi, hususan tukisema ni kwamba naangalia kwa upande wa afya, pengine upande wa afya kumekuwa na mwamko mpya kwa sababu serikali za ugatuzi zimeweza pia kuleta madawa ama kuweka hospitali kwa njia safi ili watu wao wenyewe wapate kujitawala na vile vile pia wapate kujikimu kimaisha na kuona ya kwamba hospitali zao zimekithiri kisawasawa na zimeweza kusaidia watu wao.
Ehe.
Naam.
Labda ni kukate tu kwa hilo la swala la afya na sekta ya afya kugatuliwa kikamilifu. Hii leo baraza la magavana linasema kwamba baadhi ya majukumu yake yamesalia katika serikali kuu. Ahadi yake Rais William Ruto ilikuwa kuhakikisha kuwa fedha na majukumu zinaandamana katika kongamano la ugatuzi la 12. Je, hili limeafikiwa?
Bado halijafikiwa vizuri kwa sababu ziko kazi fulani fulani ambazo bado zimebaki katika vitengo fulani vya kazi ambavyo vimebaki katika serikali, ambapo si serikali ya kati.
Sisi tunasema ya kwamba ingekuwa vyema kama Senate vile vitengo ambavyo zile wizara ambazo zinatakana kuachilia vitengo fulani vya katika wizara zao ili viende katika serikali za mashinani. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba serikali ya kati iweze kuachilia vitengo hivyo. Ukiangalia kama upande wa afya tunaona kwamba yes, pengine ulikuwa nataka kuniuliza kitu.
Ehe, wakati unasema vile, nilikuwa nataka kukuuliza bunge la Seneti kama ambalo linapiga msasa ugatuzi, mmesaidia kwa namna gani kuhakikisha kwamba haya majukumu yanarejea, sio maneno tu? Manake tumesema kwa kipindi cha miaka 12 sasa.
Katika miaka hii 12 ama 13 vile tunaelekea, ni kwamba tumeweza kwanza ukiangalia utaona kwamba tumeweza kupanua kama kuanzia pengine 2013 tulipoanza. Nasema kwa mfano tu, pesa ambazo zilikuwa zinatolewa katika serikali ya kati wakipeleka katika serikali za ugatuzi zilikuwa nadhifu sana, zilikuwa kidogo sana. Kama kwa mfano kama Kilifi County ilikuwa inapata kama 4 billion peke yake, lakini tukiangalia sasa katika miaka hii 12 na nusu tukienda 13, tunaona ya kwamba kama serikali ya Kilifi hivi sasa imepitishiwa kwamba ipate majukumu ya bilioni 14 ambazo mimi nina hakika ya kwamba hata ikiwa hazitatosha pesa kama hizo, lakini zitaweza kusaidia mahali pakubwa sana katika serikali ya kaunti. Na mimi nasema, na kitu ambacho ningependa kufafanua ama kukiweka wazi ni kwamba bunge la Senate kazi yake, jukumu lake kubwa katika kipengele cha 96 cha katiba, jukumu lake kubwa sana ni kuona ya kwamba limeweza kuangalia katika maserikali zetu za ugatuzi zimepewa pesa za kutosha, na jukumu letu sisi ni kutetea na kupigania kuona ya kwamba serikali za ugatuzi zinapata pesa nyingi ili kuweza kuleta maendeleo katika serikali za ugatuzi zote 47. Tukisema hivyo ni kwamba katika huu mwaka wa 25 26 sisi tuliweza kupitisha, sisi tuliweza kujaribu vile ambavyo tunaweza kupitisha na tukakubaliana katika bunge la Senate ya kwamba tupitishe bilioni 465 ambazo tulikuwa tumeangalia na tukaona ya kwamba pesa kama hizi, kitita kama hichi kikipatikana kitaweza kusaidia palipo katika serikali zote 47. Lakini kama unavyoelewa wewe ni kwamba sisi tunasema serikali
Umetaja swala hilo,
nasema ya kwamba ikiwa pesa zile tungezipata tukapeleka, basi wale magavana wanatakana kutumia hizo pesa kuleta maendeleo tukishawapelekea.
umelitaja.
Lakini utaona ya kwamba hapa sintofahamu ilitokea, na hii sintofahamu ilipotokea ni kwamba bunge la kitaifa ambalo sana sana kamati yao hii ya budget na mambo ya finance wanaingilia kati wakisema ya kwamba hakuna pesa, hakuna pesa. Sisi tunawaambia pesa tumeangalia na tumeona pesa ziko. Kwa hiyo sisi tunataka nyinyi muweze kupitisha ili serikali za ugatuzi ziweze kupata hii. Lakini ukiangalia sana utaona ya kwamba wao walikataa. Tulipoambia tunataka bilioni 465 walikataa, wakasema kwamba sisi tuko na bilioni kama 415 peke yake, hatuwezi kupitisha zaidi ya hapo. Unaona? Kwa hiyo ikawa wako na bilioni 405, wakasema hiyo peke yake ndio iko inaweza kupeanwa. Uelewe ya kwamba sintofahamu hiyo ilibidi tuweke sasa kundi la kuzungumza mazungumzo.
Yale mazungumzo, unajua Liz, lazima kama kuna tofauti. Sisi tumesema tunataka milioni 400, bilioni 465. Bunge la kitaifa linasema wao wanataka bilioni 405. Hawawezi kupitisha zaidi ya hiyo. Tukawaambia sisi hatutakubali kabisa, kwa sababu serikali za ugatuzi zinahitaji pesa nyingi kupeleka maendeleo kwa wananchi. Alafu tunaweka majopo sasa mawili ambao watakuwa wanaongea, ili wakishaongea, wakishasikizana, hapo ndio wanakuja na uamuzi wa kwamba ni pesa ngapi ambazo zinahitajika kupewa serikali za ugatuzi. Lakini tunasema ya kwamba wale ambao wanavaa viatu 47 ndio wanaojua viatu hivi vyaumiza wapi. Kama sisi sasa, mimi navaa kiatu cha Kilifi, mwingine anavaa kiatu cha Mandera, mwingine anavaa kiatu cha Narok na Nairobi na pengine kote huko katika nchi ya Kenya. Lakini utaona ya kwamba ndio wazungu wakasema whoever wears the shoe.
Labda nikukatize katika hilo bado.
Yeah. Sema sawa.
Labda nikukatize katika swala hilo ndio unijibu pamoja wakati ambapo unajibu kikamilifu. Ni kuhusiana na swala hilo hilo la pesa ambazo zinakwenda katika mabunge ya ama katika serikali gatuzi, wakati ambapo nyinyi mnavuta upande huu, nao upande wa bunge la kitaifa wanavuta upande mwingine. Wao walitaka kupitishwa kwa ile RMLF, CDF na baadhi ya mengine. Ina maana kwamba hii vuta ni kuvute, mnajihisi ni kama mmetekwa nyara ikifikia maswala ya kutoa pesa za kaunti?
Mimi naona ni kama kunakuwa na uzushi fulani. Baada ya hii majopo yetu yakishagongana, huwa haina haja ya kwamba sisi tukisema tunataka pesa hizi ziende, sisi pia kama wabunge tumeangalia na tumeona ya kwamba hizi pesa zinaweza kusaidia na zitaleta faida kubwa sana katika serikali za ugatuzi. Lakini ikiwa bunge la kitaifa linaweza kukataa, tuliposema tunataka bilioni 465, Baba Raila Amolo Odinga alisema hiyo ni sawa, na tukawa tumekubaliana hiyo ni sawa. Lakini hawa walipozusha wakasema hawawezi, wanaweza kutoa 405 peke yake. Ikabidi sasa tuende katika wao wafanye kamati yao na sisi tufanye kamati yetu, zikutane, wanaita mediation, wanaenda kumediate pale, alafu watakaokubaliana ndio itakubaliwa. Sasa ndio hapo tuliangukia hapo bilioni 415 ambapo ilikuwa si sawa.
Ehe.
Maanake kwa sababu Senate ikishapitisha inatakana ikubaliwe na kila mtu ya kwamba hii ni sawa, kwa sababu Senate ndio wanaodeal na mambo ya devolution. Lakini sasa ikiwa tutaingiliwa kati na watu wengine, alafu na bunge la kitaifa liweze kusema kwamba hatuna hizo pesa na tuna, you know, haionyeshi mfano mzuri. Na hii kuvutana vutana saa zote sisi na wao kulingana hizi pesa zitakazokwenda kwenye ugatuzi, ninasema ya kwamba pesa hizi zinasaidia katika serikali za ugatuzi. Wakipewa magavana, magavana anajua yeye mwenyewe anajua kama anataka kununua ambulance, kama anataka kutengeneza barabara, kama anataka kutengeneza mashamba fulani, kama anataka kusaidia watu wake namna gani, ni dawa za hospitali zinatakikana. Hayo ni majukumu ambayo yanafanywa na gavana, lakini wao wanaingilia kucontrol hizo pesa mpaka unaona ya kwamba
Na hapo ehe.
mpaka unaona ya kwamba kuna kama ambao tunavuta vuta nikuvute, vuta nikuvute ambao haifai.
Na hapo ndio nitauliza hili swali pia. Ehe.
Sisi kazi yetu ni kuangalia maendeleo ya ndani ya ugatuzi na pesa tukizipeleka.
Na hapo ndio nitakuuliza, hapo ndio nitakuuliza hili swali. Hapa ndio nitakuuliza hili swali. Ehe. Unadhani ni wakati mwafaka kwa bunge la seneti kuwezeshwa zaidi katika masuala ya ugatuzi? Manake wakati mwingi umeutaja huo mvutano na umekuwa dhahiri shairi wakati ambapo mnagawa pesa za kaunti, na nimemuona mara wakati mlipofanya kamkunji naye Raila Odinga, kinara wenu wa ODM na kinara wa Broad-based yule Raila Odinga, wakati mlifanya mkutano naye, kuna lile swala ambalo lilijitokeza wazi kwamba bunge hili la seneti ili kuweza Kushabikia na kuhakikisha kwamba limehakiki ugatuzi zaidi, linastahili kupewa mamlaka zaidi. Ni kitu ambacho unadhani wakati umefika miaka 13 baadaye?
Baada ya miaka 13 hivi sasa, nafikiria wakati umefika ya kwamba bunge la Senate liwe na mamlaka yake ya kitofauti, ya kwamba mamlaka yao yanaweza kuongoza bunge la Senate kisawasawa, na pia upande wa kupitisha hali ya pesa ambazo zinakwenda katika serikali za ugatuzi pia ziwe na uwezo kama huo. Kufinyilia Senate ni kufinyilia kaunti, ni kufinyilia serikali za ugatuzi. Ndio wakati wote unapojaribu kufinyilia Senate isiweze kupitisha mambo fulani yanaweza kusaidia serikali za ugatuzi, hiyo ni kufinyilia pia ugatuzi wenyewe, ambao sisi hivi sasa tunaushikilia ugatuzi kwa njia ya thamani sana, ya kwamba unasaidia na unaleta maendeleo katika serikali zetu za mashinani. Sijui kama umenipata hapo. Kwa sababu
Wakati nimekupata wakati unasema wakati ambapo bunge la seneti halina usemi na kule mashinani ugatuzi hautakuwa na magavana hawatakuwa na usemi wowote. Umesema jambo kuhusu, kwa sababu nikupe nafasi ujibu hilo, kisha niulize swali ambalo linaambatana bado na hayo.
yes, mimi nasema namna hii ya kwamba bunge la Senate liwachwe na nafasi, lipewe mamlaka zaidi ya kuweza kuamua ni pesa zile ambazo zitakwenda katika serikali za ugatuzi, katika zote serikali 47 za ugatuzi ziweze kupewa nafasi ya kufanya kazi yao. Angalia mahospitali, kitu cha kwanza, kama hospitali yangu kule Kilifi ni hospitali level 4, lakini kama tungekuwa tumepata pesa nyingi zaidi, ingekuwa tunaweza kutengeneza ile hospitali ikawa hospitali nzuri zaidi. Na kama katika nchi mzima ni hospitali ni kaunti ngapi hivi sasa? Ni serikali za ugatuzi ngapi hivi sasa ambazo ziko na level 5 na level 6? Utaona ni nadra sana, ni kidogo, ambapo sisi tunataka ya kwamba pesa zikienda kule chini zaidi, magavana wanaweza kutengeza hospitali zikawa nzuri zaidi, zile hospitali zikawa na madawa zaidi, zile hospitali pia zikapata madaktari zaidi, zikapata vyombo vile ambavyo watu wanaweza kufanyiwa operation zaidi, na zikapata pia ujuzi wa wale madaktari kuweza kutekeleza wajibu wa kutibu magonjwa yale ambayo hayawezi kutibika kirahisi rahisi. Ndio sisi tunasema ya kwamba pesa zikipatikana nyingi, zikienda katika serikali za ugatuzi, maendeleo yatapatikana kuanzia mambo ya hospitali na mpaka mambo ya kama ni ukulima, ili watu wapate kupata chakula zaidi. Unajua hii mambo ya kufinyilia pesa kwenda kwa serikali za ugatuzi ni kuua ugatuzi, na mimi hiyo siwezi kukubaliana nayo. Tumesema ya kwamba pesa ni lazima ziende kwa serikali za ugatuzi.
Wakati tumekusikia na Kenya yote inakusikiza kupitia Kenya inakusikiza moja kwa moja kupitia runinga hii ya TV47, na nitauliza hivi gavana, kiongozi umetaja vizuri kwamba pesa zikwende kule mashinani, lakini Wakenya wamekuwa wakiona ripoti za wizi na ubadhirifu wa pesa ambazo zinastahili kwenda kumsaidia mwananchi moja kwa moja. Nitalitaja kama swala la ufisadi na ambalo hata bunge la kitaifa wakati ambapo wanatoa pesa umewasikia katika arguments zao wakitaja maswala ya ufisadi ambao umekithiri katika serikali za kaunti, na hii ikawa ni mojawapo ya shida kuu katika maswala haya ya ugatuzi.
Mimi nakubaliana na wewe 100% kwamba pesa zinazokwenda katika serikali zetu za ugatuzi, badala ya kufanya ile kazi, saa nyingine zinaingia katika mikono, na kumekuwa na hali ya sintofahamu zaidi, kwa sababu ripoti zinazo sisi tukipata, tunapata ripoti kutoka kwa Auditor General, yule mkuu wa kuangalia matumizi ya serikali za ugatuzi na serikali ya kitaifa. Auditor General anatupatia ripoti kila mwaka, Na kila mwaka akitupatia ripoti, ripoti zinakuja na kwamba pengine pesa zimefujwa, pesa zimeibiwa, pesa zinaingia katika mifuko ambayo haiko sawasawa. Katika hizi serikali zote ambazo tuko nazo 47, ripoti kama hiyo ya kwamba pesa zinatumiwa vibaya ama zinaibiwa, hiyo ripoti iko, na ni jukumu la wale ambao wamepewa majukumu ya kuangalia hizo pesa kama zinatumika vibaya kuchukua hatua. Tuko na EACC ambao kazi yake ni hiyo peke yake ya kuangalia matumizi ya pesa vile yanatumika katika serikali za ugatuzi, na wakipata kwamba kumekuwa na matumizi mabaya ama pesa zimeibiwa, ni jukumu lao wao kuchukua mara moja kuripoti hiyo mambo na kupeleka hiyo mambo kotini na kuona ya kwamba aliyefanya namna hiyo yeyote, isiyojali mtu yoyote ndani ya serikali ya ugatuzi ama ya kitaifa. Nasema ya kwamba hiyo ni jukumu kubwa ambalo wamepewa mamlaka ya kwamba wanaweza kuwashtaki wakapeleka kotini na hatimaye hatua ikachukuliwa na koti. Kwa hiyo kuna vipengee fulani.
Unaamini kikamilifu kiongozi ulipoketi unaamini kikamilifu kiongozi kwamba bunge hili la seneti limesaidia katika vita katika maswala ya ufisadi haswa katika serikali za ugatuzi? Maanake wengi wa Wakenya wamekuwa wakiona hizi ripoti zinapitia kwenye kamati zile, na kumekuwa na maswali jinsi baadhi ya watu hawajajipata kukiwa na ripoti ambazo zimerecommend wajipate wamefika mahakamani kuhukumiwa na hata vifungo.
Bado sijakupata, sauti yako inaingia ikitoka, sijakupata vizuri.
Samahani kwa hilo, nilikuwa nauliza endapo manake umekuwepo katika bunge katika awamu iliyopita na wakati huu umekuwepo katika bunge lile la seneti, unaamini bunge la seneti limesaidia kikamilifu katika maswala ya serikali gatuzi kupambana na ufisadi baada ya ripoti ambazo zimekuwepo na ripoti ambazo wananchi wanatarajia kutoka kwa bunge hili kwa baadhi ambao wamehusishwa na ufisadi?
Ndio, mimi kwanza nataka kusema kwamba bunge la Senate limefanya kazi yake. Tumekuwa na ripoti nyingi tofauti tofauti, na hatimaye pia tumepata kesi tofauti tofauti, na tukipata hizo kesi tunaziangalia na tunawaita magavana wenyewe ndani ya bunge la Senate waje kujibu maswali kupitia kwa kamati. Na ikiwa hiyo kamati imefanya ripoti yake haikutosha, pia vile vile tuko na uwezo ama tunawaita katika bunge letu na kuwauliza maswali la Senate. Kwa hiyo nikisema hivyo ni kwamba ikiwa kuna wizi wa aina fulani umetokea, hata wale ma MCAs wenyewe wako na uwezo wa kuweza kuripoti hiyo, na tumekuwa tukipata hizo ripoti. Tumepata ripoti kutokea kila mahali katika Kenya na wale ambao wameweza kuleta petition zao ndani ya bunge la Senate. Na vile vile kuna magavana, unavyoelewa wewe, kiwa wamefanya kitendo ambacho hakifai kabisa, sisi tuko na mamlaka ya kuchukua hatua hiyo, kumuita gavana aje, ama wale wakiwa wamefaili hiyo petition yao ikuje, manake wao wakileta kutoka kwa assembly inakuwa ni impeachment. Wakileta ile yani kumng'atua gavana kwenye mamlaka. Ikiwa hiyo imekuja, na zimekuja nyingi, tumeziona. Mimi nimekuwa hapo tokea hapo zamani, tumekuwa tukifanya hizo, na magavana wengi wamepoteza kazi zao, kwa sababu ikiwa tumekupata na hatia na hilo bunge la Senate limekupata na hatia ya kwamba ni kweli mashtaka ambayo yameletwa hapa kutoka huko kwa kaunti yako ni ya ukweli, Basi sisi tunapitisha ya kwamba wewe ung'atuliwe kwenye mamlaka, yaani ukuwe impeached, na ukiwa impeached hautakuwa gavana tena. Na hiyo tumekuwa tukiifanya ndani ya bunge la Senate. Ndio nataka kujibu ya kwamba Seneti imekuwa ikichukua hatua wakati wowote ripoti ikifika ya kwamba kumekuwa na ufujaji wa pesa katika kaunti fulani ama fulani, na ikithibitika wazi kabisa, wakiileta mashtaka hayo, wale ma MCA wakileta mashtaka hayo, sisi kama bunge la Senate huwa tunachukua hatua. Hiyo ndio iliyoko, na tumefanya hiyo kazi yetu kisawa sawa, kuwang'atua kwenye mamlaka magavana ambao wametumia pesa vibaya.
Wakati umesema hivyo imenikumbusha hivi majuzi wakati ambapo kulikuwa kunafanyika ile impeachment ama kuondolewa trial ya kuondolewa kwake gavana wa Isiolo Guyo. Nakumbuka Seneta Dulo alitoa matamshi ambayo, kauli ambazo wengi wa Wakenya wanaibua maswali kuhusiana nayo, haswa kusema kwamba bunge hili la seneti wakati ambapo inafika maswala ya kuwabandua mamlakani ama impeachment linakuwa soko huru.
Sasa yeye anajua, manake hiyo hatukuelewa sisi, na spika aliingia katikati na akamwambia awache kusema namna hiyo, kwa sababu huwezi, kama unataka kusema kitu kama hicho, lazima ulete mjadala ya kwamba unataka kujadili mtu fulani ambao unamfahamu alifanya kitendo kama hicho ama hakufanya kitendo kama hicho, ama kama alifanya kitendo kama hicho, basi utapewa nafasi uweze kutamka vile unavyotaka, alafu bunge lenyewe litaketi chini na litaangalia kama ni ukweli ama si ukweli. Lakini hauwezi ukaamka asubuhi nikasema kama hapa studio watu hawa wote mnaofanya nao kazi hapa hawako sawa sawa, kwa sababu pengine mimi nimekasirika ama sikufurahi na ule uamuzi ambao umefanywa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yamevuka mpaka na hatukuweza kuendelea na huo mjadala. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama ungekuwa namna gani. Unakatika katika.
Wakati umesema hivyo imenikumbusha sio mara ya kwanza kwa baadhi ya ninajua wakati huu nimerejea. Wakati unasema lile inanikumbusha kuna wakati ambapo baadhi ya Wakenya pia na baadhi ya viongozi kutoka bunge hilo wameibua maswala ya ufisadi, sio ufisadi bali maswala ya hiyo soko huru ama kuweza kupewa baadhi ya pesa, yani madai kwa sasa, ili kuweza kupitisha baadhi ya ripoti kuhusiana na magavana kubanduliwa miongoni mwa mengine.
Huo ni uongo. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja, huo ni uongo mtupu. Hiyo ni siasa, na kama mtu pengine ana haja ya kwenda huko kwao kufanya siasa, hilo ni jukumu lake, hawezi kukataliwa. Kama unataka kwenda nyumbani kupigania, kama unataka kuharibu sifa ya yule gavana aliye pale ili upate wewe baadaye, hiyo ni shughuli yako wewe na yeye, haituhusu sisi kama Senate. Kwa hiyo usije ukasema mambo ambayo hatuyaelewi. Hiyo ni kitu ambayo mimi nakanusha kabisa. Hiyo ni siasa chafu na siasa mbovu ambayo haiko ndani ya Senate. Mimi nikiwa kama kiongozi ndani ya Senate naweza
Right.
kuambia kabisa
Umesema vile.
hakuna kitu kama hicho.
Okay. Wakati umesema hivyo, katika miaka hiyo 13 ya ugatuzi tumeshuhudia vita baina ya magavana na wale ambao ni wawakilishi wadi katika baadhi ya zile ambazo yale ambayo ni mabunge ya kaunti. Acha nikupe mfano wa Kericho ambayo ni kaunti ambayo ilifika mbele yenu mkapata yale mashtaka yalikuwa hayajafikia viwango, baadaye mkarejesha. Wakati huu gavana wa kaunti hiyo anataka lile bunge kuvunjiliwa mbali. Hii ni mojawapo ya example ya counties ambazo zinapitia na magavana ambao wanapitia maswala kama haya. Mnaingililia namna gani ndani kuhakikisha kwamba hivi vita havijalemaza maswala ya ugatuzi?
Mimi nasema kwa mfano kama ile ya Kericho, si umetaja Kericho?
Ya Kericho hakukupatikana na hatia yoyote, kwa sababu ulikuwa ni mambo ambayo yanaongeleshwa na hatukupewa ushahidi wa kudhihirisha. Kwa hiyo ikabidi ya kwamba ile kesi itupwe kwa kukosa kudhihirisha yale madai yaliyoletwa mbele ya Senate. Na hayo madai hayo yalikuwa ya kibinafsi huko nyumbani, huko anasema huko Kericho, baina ya gavana na watu fulani fulani, ama kama ni watu wale wanajuana kwa undani. Sasa wewe ukiwa wajuana na mtu kwa undani, ukija ukisema yale ya undani, si yule mwingine pia naye aitwe aseme yake. Lakini ikiwa wewe utasema hivyo, utaandika na alafu usilete ukaja ukasema kwamba ni ukweli, ilitendeka, ilikuwa hivyo, ni mimi ndio mwenyewe, na ikiwa hivyo. Sasa kama hivyo hatuwezi kusikiza ile wanaita hearsay. Nilisikia, nilisikia, niliambiwa. Hiyo ni ushahidi ambao sisi huona hautoshi wala hauko kamili. Kwa hiyo tukaona hakukuwa na hatia yoyote ya kumchukulia mtu kama huyo. Na vile vile tunasema ya kwamba ukiwa unaleta kesi yako ndani ya Senate, tengeneza, naambia ma MCA wote, tengeneza karatasi zako kisawasawa, tengezeni sawasawa, mko na muda, tengezeni. Mkileta, kama mkileta ambao si ya sawa, tutaitupa. Na mkileta ikiwa sawa sawa, tutachukua yale maoni yenu yote mlioandika pale, ule ukweli wenu mlioandika pale, yale mastakabadhi yote mlio yashikanisha pale, tutaangalia na tutachukua hatua. Kwa hiyo hatuogopi, hakuna gavana ambaye sisi tunamuogopa, hakuna. Hakuna. Bunge la Senate litaangalia kesi zitakazoletwa mbele yake kiusawa sawa na vile alivyoletwa, na tutaangalia haki itakwenda upande gani, itakithiri vipi.
Ila wanasema fahali wawili wapiganapo nyasi ndio huumia, na wakati huu nyasi ambazo zinaumia ni wananchi, wakati ambapo kunakuwa na mvutano huu baina ya ma MCAs na wale ambao ni magavana, na wakati mwingine kunaitwa mpaka dissolution ya hiyo county, kama ilivyo example kama hiyo ya Kericho, na pia ilikuwepo wakati mwingine Makueni. Niulize, bunge la seneti linasaidia namna gani kuhakikisha kwamba wananchi hawajaumia katika masuala kama haya?
Na Liz, sisi tuko na kamati ya devolution, na pia tuko na kamati ya cohesion katika bunge la Senate. Hizi kamati mbili sisi tunazihusisha sana. Kukiwa kuna vitendo kama hivyo vimetendeka katika kaunti fulani, tumekuwa tukisema kila siku kamati yetu ya devolution, ya ugatuzi, ikimbie mbio katika hiyo kaunti kuweza kutatua hiyo shida ambayo iko. Wao wakishindwa wanaleta ripoti ndani ya Senate ili tuweze kuangalia tunaweza kusaidia namna gani. Lakini pahali ambapo hawatatuambia kama wana shida, wako na shida zao tu za kibinafsi, alafu mara moja inalipuka kama moto na kila mtu anaenda pande mbalimbali mbalimbali, wanachukua hatua ya kupiga kura, wanasema ya kwamba hii lazima ikuwe impeachment. Hiyo ni jukumu la kila kaunti, na wale ma MCA wao wanataka kujiendesha vipi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema leteni petition ama msilete petition, si kazi yetu, hatuhusikani. Wala sisi hatuwezi kuenda kule tukachochea tukasema leteni, tunataka fulani atumuondoe ama nini. Haituhusu. Hiyo ni kazi ya ma MCA. Ma MCA wenyewe wanajua vile wanavyopeleka serikali yao. Sisi hatuwaingilii kati, wala hatuwezi kuambia fanyeni bill zenu namna hii. Mimi kama vile nakwambia natoka Kilifi, siwezi kulazimisha kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la assembly ya Kilifi kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani. Hapana, yeye ana uwezo wa kutekeleza ule uongozi wake, kuongoza ile timu yake katika ndani ya bunge la County Assembly ya Kilifi. Kwa hiyo yeye mamlaka yake yako hapo, yako wazi. Na pia vile vile kuna kiongozi wa walio wachache pia na yeye ana mamlaka yake. Wao wanajua vile wataweza kujiran.
Mimi siwezi kuambia wajirani namna hii namna hii namna hii, hapana, hilo ni jukumu lao. Kwa hiyo sisi kama Senate hatuwezi pia tukajivaa nguo tukaingilia na kuweza kuguide vile ambavyo kaunti zetu zitarun assemblies zao.
Labda katika swala hilo bado nikuulize, pia kumekuwa na swala la mizozo baina ya magavana na manaibu wao, na umeona wakati mmoja kesi ambazo zimewasili katika bunge la Seneti kuhusiana na ule utangamano. Miaka 12 baadaye ama miaka 13 baadaye, bado swala la utangamano baina ya magavana na manaibu wao kwa baadhi ya kaunti zimekuwa na challenges, na kuna wale ambao pia wanapendekeza mswada utakaowapa majukumu wale ambao ni magavana na pia majukumu kwa wale ambao ni manaibu. Kauli yako?
Kama kuna sintofahamu baina ya gavana na naibu wake, ushauri wangu ni kwamba wawili hao wakae waongee sintofahamu yao ni nini, ama pale walipokosoana ni wapi, waweze kuregesha uhusiano mwema, kwa sababu Waswahili walisema panapopigana ndovu zinazoumia ni nyasi. Kwa hiyo sisi tunasema kama bunge la Senate, uhusiano mwema baina ya gavana na naibu wake huleta maendeleo ndani ya kaunti. Lakini ikiwa hawa wawili hawawezi kusikizana, basi maendeleo yanaweza kuwa nadra, kwa sababu deputy atakuwa anaketi, saa ingine anaambiwa anapewa gazeti anasoma, wengine anaambiwa sijui amefanywa namna gani, mara mara gari yake sijui petroli haipatikani. Kunakuwa na hizo njia nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama mimi kuweza kuwapatia advice wale magavana na manaibu wao na jinsi ya kupeleka kaunti zao mbele, ni kwamba ni jambo zuri ikiwa kutakuwa na uhusiano mwema, ndio maendeleo yatapatikana ndani ya kaunti zao. Ikiwa kaunti zenu zitakuwa hazina uhusiano mwema baina ya gavana na deputy wake, na saa ingine pia ma MCA hawasikizani, basi mtakuwa katika njia pana, njia panda ambayo itakuwa si vizuri katika kuleta maendeleo ndani ya kaunti.
Unaamini kuna stahili kuwepo na sheria ambayo itaruhusu manaibu kukuwa na nafasi yao na majukumu yao ambayo yako ama yamewekwa kikatiba, ama endapo kutakuwa na hii sheria itakuwa ni kuendesha serikali mbili ndani ya kaunti moja?
Katiba imegawanya kazi zao vizuri sana. Inasema ikiwa gavana atakuwa hayuko, ama pengine ni mgonjwa, ama pengine atakuwa ameshikika, ametoka nje ya nchi, naibu anachukua uongozi. Hayo ni masikizano mazuri sana kwa muda ule ambao mwenzake atakuwa hayuko, yuko nje. Maanake katika sheria tunasema ya kwamba hakuna nafasi ile ambayo inaweza kupatikana kwamba kuna nafasi ambayo uongozi hauko. Saa zote lazima uongozi uweko. There is no vacuum in leadership. Yeah? Kwa hiyo ikiwa huyu mwenzake ameenda safari, mwenzake anaweza kumshikia pale mahali kwa usikizano mwema. Ikiwa mwenzake ni mgonjwa, mwenzake anaweza kumshikia pale mahali. Ametoka nje ya nchi, mwingine amshikia mwenzake. Kwa hiyo hata kama deputy ameondoka, gavana anaweza kutegeza zile kazi za deputy pia. Maanake yeye anampatia deputy wake mamlaka fulani ambayo sasa kama yeye hayuko, anaweza yale mamlaka akaregesha kwake akaendelea nayo. Pale yeye atakuwa hayuko, pia anaweza kumwambia deputy wake, tafadhali tarehe hii mpaka tarehe hii nitakuwa siko kwenye kaunti.
Magavana
Kwa hiyo wewe unaweza kuchukua nafasi hii ukaendelea kufanya yale majukumu ambayo mimi ningeyafanya kama gavana. Hiyo ni sawa kabisa. Sioni tofauti, sioni kwamba hati hakuna kuelewana hapo.
Labda.
Labda katika dakika ambazo zimesalia, maanake najua ni kidogo zaidi kabla sijaondoka, kuna swala ambalo magavana wamelia zaidi, endapo ni swala la mgao, licha ya bunge la seneti kupitisha na kupendekeza zaidi pesa ziwe nyingi kidogo katika serikali za kaunti. Pesa hizi magavana kwa mara nyingi wamelia kwamba zinafika kuchelewa, wakati mwingine unapata hata kupangia ile miradi ambayo inahitajika inakuwa ni kibarua kwao, na nikawa nikifikiria nao wakati huu tuko na Broad-based, ni wakati wa kutafuta mwafaka wa kuhakikisha kwamba hili linatatuliwa mara moja. Najua Rais William Ruto mara nyingi amesema nimekuwa katika kipaumbele kuhakikisha kwamba kaunti zinapata pesa zake kwa awamu na kwa mapema.
Ndio, na mimi nakubaliana na huo huo msemo ya kwamba Rais Ruto, Dr. Samoei Arap Ruto, yeye akiwa pamoja na baba wamekuwa kama team. Wao ni team sasa. Na msemo kama huo ni kwamba wamehakikisha ama wamehakikishia wananchi ya kwamba hizi pesa zitakuwa zikienda katika kaunti wakati unaotakikana. Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba pesa ambazo zimekuwa zikichelewa, na huwa zinachelewa, saa ingine zinachelewa sana mpaka zinaenda dakika ya mwisho ambapo mtu hawezi kutumia hizo pesa na akamaliza. Kwa hiyo nasema tu ya kwamba pesa za ugatuzi ni pesa ambazo zinatakana ziende haraka iwezekanavyo na zitolewe kwa wakati ambao unatakikana. Na vile vile tunasema pesa zikichelewa ndio pia maendeleo yanazidi kuchelewa. Hatutaki kuchelewa na maendeleo sisi. Tunataka tupate hospitali nzuri, tunataka tupate barabara nzuri, tunapata wakulima wapate mazao mazuri, tunataka barabara nzuri. Kwa hiyo tunasema ya kwamba hizi pesa ambazo zinatakana kwenda katika serikali zetu za ugatuzi ni lazima zipatikane kwa muhula wa karibu sana, sawa sawa na vile inavyotakikana. Kuchelewesha pesa ni makosa, kuchelewesha pesa hata ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuuliza tu serikali hii ambayo hivi sasa tunajua inaongozwa na Rais Ruto, ya? Tunajua ya kwamba hii ni Broad-based, na sisi tumeweka mikataba yetu pale kwamba mojawapo ni kwamba tusiweze kuchelewesha pesa kama hizi. Manake ukichelewesha pesa kama hizi vitu vingi sana vinaharibika, na vile vile pia zikiwa zitaenda in time zinaweza kusaidia zaidi pale ambapo pangekuwa pameharibika. A stitch in time saves nine. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba pesa hizi zinazokuwa allocated kuenda katika serikali zetu za ugatuzi ziende haraka iwezekanavyo.
Swali langu la mwisho wakati ambapo tunakamilisha ni kuhusiana na swala hilo hilo la Broad-based, na wengi wakati wa handshake walikuwa na maswali kuhusiana na msasa ama kuweza ku oversight wakati ambapo kunakuwa na arrangement kama hii ya Broad-based ama wakati kunakuwa na arrangement kama ile ya handshake iliyopita. Wengi waliibua maswali kuhusiana na msasa wenyewe. Unaweza kuwahakikishia wananchi katika haya maswala ya Broad-based mambo yatakuwa tofauti?
Kama unaweza rejelea hilo swali ingekuwa bora zaidi, lakini kama nitakujibu
Nimesema katika swala hilo hilo niruhusu nirejelee ndio ulipate kwa kikamilifu. Ninauliza endapo katika maswala haya ya Broad-based mambo yatakuwa tofauti, haswa katika maswala ya oversight. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema ni kupiga msasa. Manake katika serikali iliyopita wakati ambapo kulikuwepo na handshake, wengi wa Wakenya walilia sana kwamba kulikosekana oversight katika maswala mbalimbali na baadhi ya mambo kupita jinsi ambavyo hayakustahili. Itakuwa tofauti?
itakuwa tofauti. Nafikiria wakati huu, kwa sababu serikali hii ni ya mapana na marefu na imeingiza kila mtu ndani ya serikali, sisi tukiwemo hapo ndani ya serikali pia, kama ndani ya Broad-based, na baba kama kinara wetu, Baba Raila Amolo Odinga akiwa hapo ndani, sisi tuko na imani Kama tunavyojua ya kwamba baba ndio mwanzilishi, baba ndio baba wa ugatuzi, na baba ndio ana azma yake ya kuona ya kwamba ugatuzi umefaulu ndani ya Kenya. Ndio sababu amekuwa akijitolea mhala wa mbele kabisa. Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba njia hii ambayo tumeifuata hivi sasa, ugatuzi utafaulu katika Broad-based. Hiyo ndio mimi naweza kukwambia na imani yangu iko hapo.
Asante sana kiongozi wa wachache katika bunge lile la Seneti, Stewart Madzayo, kuzungumza nasi siku hii ya leo. Tunashukuru. Kwa sasa naondoka, nashukuru zaidi kwamba umepata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo. Naondoka, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Shukrani za dhati kuchagua kuwa nasi katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa, tukiangazia miaka 13 ya maswala ya ugatuzi. Na bado kutoka katika ukumbi huu na katika ukumbi huu wa Homa Bay na kaunti ya 043 tutakuwa ange kukujuza kuanzia kesho asubuhi kuendelea, wakati ambapo Rais William Ruto atakuwa akifungua kongamano hili moja kwa moja. Kwa heri kwa sasa.